Kamanda mkuu mpya wa jeshi la Israel IDF Bwana Zamir ametangaza kwamba mwaka 2025 kwamba ni mwaka wa vita dhidi ya Gaza na Iran. Mkuu huyo wa jeshi la IDF Eyal Zamir amesema kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa vita dhidi ya Iran na ni mwaka ambao Israel itapambana vilivyo na nchi hiyo ya Iran ambayo wanaiona kuwa ndio tishio kwa upande wao. Lakini pia ametangaza ni kiama kwa jeshi la Wapalestina la Hamas. Mkuu huyo wa jeshi la IDF Luteni Jenerali Eyal Zamir aliyeanza majukumu yake baada ya kuvishwa siku ya jana, mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa vita vinavyolenga Gaza na Iran na nyanja nyingine pia zitazingatiwa. Amesema kwamba atasisitiza dhana ya ushindi kama thamani muhimu, kama katika miaka hivi karibuni ambapo IDF ilikuwa imezingatia ushindi wa jamaa na kuzuia. Zaidi ya hayo, ameamua kwamba juhudi zote zinafanywa kuwarudisha mateka kutoka Hamas, ingawa hakuna mabadiliko maalum ya sera ambayo yametajwa. Zaidi ya hayo, ameamua kwamba mfumo mpya wa bajeti wa IDF utawekwa katika nusu ya pili ya mwaka 2025. Lakini ameeleza zaidi kwamba huu ni mwaka wa mapambano dhidi ya Iran, lakini pia kiama kwa ajili ya kundi la Hamas. Zamir ameamua kuvunja mkakati wa IDF na kamandi ya Iran katika vipengele vingine katika amri nyingine za IDF. Ingawa wakati akizungumza na vyombo vya habari hakueleza ni jinsi gani angeliendeleza hili na namna gani madhara yatatokea, lakini pia juu ya maandalizi ya kukabiliana na Iran na mpango wake wa nyuklia. IDF imeunda vitengo vipya vingi kwa ajili ya mapambano ya Iran katika kamandi za ujasusi za IDF na jeshi la anga, na vitengo hivi vipya zaidi vimefanya kamandi za zamani ambazo zimelenga Iran na zimekuwa chini zaidi. Lakini Zamir alimteua jenerali mkuu wa zamani Sami Turgeman kuongoza tume ya kutekeleza masomo ya uchunguzi wa IDF ya Oktoba 7 ambayo yalichapishwa wiki iliyopita. Aliamuru ushirikiano kamili na mamlaka ya nje inayochunguza matukio ya Oktoba 7 mwaka 2023 ambayo inaweza kuwa marejeleo ya ofisi ya mdhibiti wa eneo hilo ambayo ilikuwa na mapigano ya mwaka mzima na mtangulizi wa Zamir Herzi Halevi juu ya ushirikiano wa wakati wa vita. Kwa kuongezea, Zamir aliamua kuongeza kitengo kipya cha tank na kufikiria kuongeza kitengo kipya cha magari madogo pamoja na ndege zisizokuwa na rubani kwa wingi. Zamir pia anaweza kutenganisha kamandi za kikosi cha wanajeshi wa upande wa kaskazini ambao wanaendesha sambamba na kamandi za upande wa kaskazini. Mtazamaji wa The World News, huyo ndio kiongozi wa jeshi la Israel IDF Chief Luteni Jenerali Eyal Zamir ambaye amechukua nafasi ya Herzi Halevi baada ya shutuma za Oktoba 7 mwaka 2023 kwamba ameshindwa na nchi imeshambuliwa bila yeye kujua na bila wengi kuona ni namna gani kumekuwa na matukio kama hayo. Lakini wakati huu Bwana Zamir anasema lazima pambane na kundi hilo la Hamas mwaka huu 2025 na kulipoteza kabisa, lakini pia ni vita dhidi ya Israel pamoja na Iran. Tuendelee kusubiri ni nini ambacho kitatokea. Hapa hapa The World News tutakujuza. Kwa hivyo usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein.